Kuna kaka mpaka sasa amekufa zaidi ya mara 6, na kila wakitaka kwenda kumzika anaamka kwenye jeneza. Anaitwa Ismail Azizi kutoka Ukerewe, Tanzania. Nimekutana na story kwenye media za Kimarekani. Baada ya kusikiliza vizuri, nikasema mbona huyu kama familia anatoka Tanzania. Watu waliokuwa wanahojiwa wanasema Ismail amekufa kila aina ya kifo. Kuna muda aliumwa, akalazwa, akafa. Siku anaenda kumzika akaamka kwenye jeneza. Mara nyingine alipata ajali, aligongwa na fuso wakati anaendesha baiskeli, akapelekwa hospitali, wakakonfirm kwamba mtu amekufa. Walipomweka kwenye jeneza siku ya mazishi akaamka. Baada ya vifo kadhaa, wanakijiji wakaanza kusema huyo atakuwa mchawi. Wao wakaamua wajikusanye waende wakachome nyumba yake na moto yeye akiweko ndani. Na kweli wakamchoma akaungua, wakampeleka hospitali akakonfirmiwa kwamba amekufa. Lakini vile vile siku walivyoenda kumzika akaamka tena kwenye jeneza. Watu wanasema wanamuogopa, hawajui kama ni mchawi au ni nini kinaendelea kutoka kwake. Yeye mwenyewe anasema kila akiamka mwili wake anajihisi kama uko tofauti, wala hajui kwa nini anaamka, ila mpaka sasa amekufa mara 6 na ameamka mara 6. Huyo mwandishi wa habari wa Marekani anasema alisikia tu story lakini hakuamini, akaamua aje mpaka Tanzania kuhakikisha, na kweli akakutana na huyo Ismail na akamhoji, akahoji na watu ambao ni wanakijiji, na wote wakakonfirm hiyo story kwamba ni kweli huyu mtu hafi.